الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote aliyoamua kukiuka kunako sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Allah, tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ya Rabbi, tunakuomba usitufishe isipokuwa umeturidhia. Allahumma amin. Inshallah tunaendelea na darasa letu, na leo tutaitoa faida ya pili katika moja miongoni mwa hadithi ambayo kwenye taratibu ya kitabu cha 40 Nawawia inaweza kuwa ni hadithi ya 4. Mata yakunu ajru niyati ka ajri al-amal, ni wakati gani mtu atapata thawabu kutokana na nia yake na thawabu hizo ziwe sawasawa na kitendo kama angekitenda. Ni wakati gani thawabu unazozipata kwa nia yako njema uliyokusudia kutekeleza, thawabu hizo zitakuwa sawasawa na kitendo kile kama ungekitenda. Kwa lugha nyingine, labda una nia thabiti ya kwenda kusali sala ya alfajiri msikitini kwa jamaa, uko na hiyo nia na umelala mapema kwa malengo ya kwamba alfajiri uidiriki. Qadari ya Allah inakudiriki, usingizi unapitiliza, unashtuka tayari walisha sali sala alfajiri. Ulilala na nia ya kusali sala alfajiri, nia yako ni nzuri, utaipatia ujira bila shaka. Lakini wakati gani utapata ujira ule wa sala ya jamaa? Na ni wakati gani utapata ujira sawa na nia yako tu, sio sawa na kitendo kama ungekitenda? Nadhani tukisoma tutaelewa, lakini ndio kichwa. Kuna nyakati nia yako inakupelekea upate ujira sawa na kile kitendo kama ungekitenda, hata kama ukikitenda kwa nia yako tu nzuri unapata ujira sawa sawa na mwenye ametenda kitendo. Na kuna wakati mwingine kwa nia yako nzuri, kwa kuwa haukukitenda lakini una nia nzuri, unapata tu ujira sawa na nia yako, sio sawa na kama ungetenda. Na ndiyo maana kabla hatujasoma, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja katika maisha yake ajihimize kuitengeneza nia yake. Kila unachotaka kutenda chochote kile, itengeneze nia yako iwe nzuri, ili udiriki ujira sawa wa kitendo au sawa wa nia. Ikra ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين.
Amin. Amin ya Rabbi, amin.
متى يكون أجر النية كأجر العمل؟
Naam, ni wakati gani ujira wa nia unakuwa sawa sawa na ujira wa kitendo? Naam. Tupe hadithi.
عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في غزوة فقال: إن بالمدينة رجالا ما سرتم مسيرا ولا قطعتم واديا إلا كانوا معكم حبسهم العذر، وفي رواية إلا شرككوكم.
Radhiyallahu anhu.
Illa sharakukum
إلا شاركوكم في الأجر.
Naam. Akhrajahu Muslim
أخرجه مسلم.
fi kitab al-Imara. Naam. Hadithi yetu ni moja na tutajitahidi inshallah twende mbio ili tuweze kuimaliza na tupeane nafasi ya maswali. Kama alivyotusomea kijana wetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri, kutoka kwa baba yake na Abdullahi ambaye ni Jabir, na Jabir ni mtoto wa Abdullahi al-Ansari. Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili, Abdullahi na Jabir baba yake, wote walikuwa ni maswahaba. Allah awaridhie na wote ni watu wa Madina. Qal, anazungumza Jabir, na Jabir ni mmoja miongoni mwa maswahaba wa karibu sana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Jabiri huyu alishiriki na mtume pamoja kwenye jihadi. Jabiri alishiriki jihadi 17, 19. Alishiriki jihadi 19. Allah amridhie. Na Jabiri Allah alimpa umri mrefu ukilinganisha na wengi miongoni mwa maswahaba. Alifishwa Jabir umri wake ukiwa ni miaka 94. Miaka 94 ni mingi sana, sio wengi wanaupata katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati ule alikufa ni kwamba miaka hii ya Kiislamu ambayo leo tuko kwenye mwaka 1447 ilikuwa iko kwenye 70 na yani 70 kupanda. Jabiri anasema kuna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam fi ghazwa, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu, yeye Jabir na Mtume na maswahaba, fi ghazwa ay fil jihad, katika moja miongoni mwa vita. Na nyote mnaelewa kwamba katika ibada, katika matendo mema, hakuna tendo jema lina thawabu nyingi zaidi ya jihadi. Jihadi ndio ya kwanza, mengine yote utafikiria yanakuja chini. Jihad ndio ya kwanza. Iko hadithi Mtume anasema man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'batin minan nifaq. Man mata walam yaghzu, Mtume anasema Muislamu atakayefishwa ili hali hakuwahi kupigana jihad, moja hili, walam yuhaddith nafsahu bilghazwi, Muislamu atakayefishwa ili hali hakuwahi kuiandaa nafsi yake na jihad, yani kuwa tayari kwamba Uislamu ukinihitaji kuutetea niko tayari. Ukifa haukupiganaga jihad na ukifa haukuiandaa nafsi yako kuna swala hilo, Mtume anasema mata ala shu'batin minan nifaq, unakuwa umefishwa ili hali uko na chembe chembe za unafiki. Allah atuepushe. Allahumma amin. Na huyo ni ukweli haupingiki. Katika sifa ya wanafiki, wanapenda uhai sana, wanapenda sana kuishi. Kichwa kikiuma tu paracetamol ili apone mbio mbio. Hawataki shida, hawataki kuumia. Kwa hiyo na wewe kama kwenye maisha yako ni hivyo, hutaki karaha karaha, shida shida, masuala ya jihadi yaishie huko huko, watu yataki, basi ukifa una chembe chembe za unafiki. Mwenzetu kapigana, kashiriki jihadi 19 akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema kuna ma'a nabii, tulikuwa na Mtume fi ghazwa, katika moja miongoni mwa jihadi. Faqal ay rasul, Mtume akasema, fuata kwa makini. Mtume akasema inna bil Madina, Mtume akasema kwa hakika Madina. Mtume na maswahaba wako kwenye jihadi nje ya Madina, nje ya Madina, sehemu nyingine. Tayari Madina ni nchi ya Kiislamu, wao kwa kupigana nje ya Madina. Kwa hiyo Mtume anawaambia inna bil Madina, hakika katika mji wa Madina, ay Madinatul Munawwara. Mtume akasema la rijalan, la mutaukid. Mtume anasema pako madume, kuna wanamume. Yani kwa lugha nyingine Mtume anataka kuonyesha kwamba kuna wanamume hatuko nao huku kwenye jihadi, hawakujaliwa kushiriki na sisi kwenye jihadi. Basiga Madina ali abagabo bahari. Nimeeleweka mpaka hapo?
Kisha Mtume akasema hivi, ma sirtum masiran, nyinyi maswahaba wangu wale ambao kule kwenye jihadi, hamkwenda, hamkupiga hatua, hamkupiga tambo yoyote kuelekea jihadi, wale walibaki eh? Nyinyi sasa, ma sirtum masiran, hamkwenda mlikoenda kujihadi, wala qata'tum wadiyan, wala hamkupita katika bonde lolote mumwonga. Anasema illa, isipokuwa wale ambao wako Madina, kanu ma'akum, wako pamoja na nyinyi. Kuna ile lugha tulitulea nyumbani, huwa mnasema watu wanapokuwa kwenye kikao, wako wanafanya kikao, alafu wewe umepata udhuru. Kuna neno tulifunzwa kule, unaambia wenzako kwamba tuko pamoja, ili hali wewe haumo kikaoni. Naambia yote mtakayoongea, mtakayokubaliana na mimi niko tayari. Ndio hizi lugha hizi. Yaani Madina walibaki, nyinyi mlipiga tambo kwenda kwenye jihadi, katika zile tambo mlipita katika mabonde. Mtume anasema illa kanu ma'akum, lakini wale waliobaki wako pamoja na nyinyi. Kwa lugha nyingine, kwa nini hawakuja? Anasema Mtume habasahum al-udhru, hawakushiriki na nyinyi kwa sababu udhuru uliwapata. Udhuru maana yake nini? Ni Kiswahili eh? Niko na udhuru, si mnasemaga hivi. Nini maana ya udhuru? Ma maana al-udhur? Umar, mbona leo umeenda mbali? Udhuru maana yake nini? Na udhuru maana yake nini? Niko na udhuru ni jambo ambalo limekutokea hukutegemea na liko nje ya uwezo wako, ndio inaitwa udhuru. Yaani ni jambo fulani limekutokea, kwanza hukutegemea kama litatokea, alafu liko nje ya uwezo wako, ndio inaitwa udhuru. Kwa hiyo Mtume anasema habasahumul udhur, yaani kwa nia nyingine ile midume na yenyewe ilikuwa iko tayari kwenda kwenye jihadi, ilikuwa iko tayari ishiriki na sisi, lakini imetokewa na nini? Na udhur. Imeeleweka hiyo? Naam. Wa fi riwaya, katika upokezi mwingine Mtume akasema hivi, ma sirtum masiran, hamkupiga hatua mlizopiga, wala qata'tum wadi, wala hamkubuka bonde na bonde na bonde, illa sharakukum fil ajri. Upokezi mwingine Mtume akasema isipokuwa wale waliobaki, sharakukum, wanashirikiana na nyinyi katika ujira, katika thawabu wanapata kama zenye mnapata nyinyi ambao mmeenda kupigana. Allah atulipe thawabu zilizokuwa nyingi, Allahumma amin, pindi ambapo hatukutekeleza zile ibada ambazo tutakiwa tutekeleze. Imeeleweka hadithi? Siko tayari tuulizane maswali bado. Soma Sheikh Uthaymeen amesema nini?
قال شيخ ابن عثيمين رحمه الله
Rahmatullah. Sheikh Uthaymeen, tulisema kitabu chetu tulisema ni Fawaid ala Riyad Salihin, faida ambazo Sheikh Uthaymeen na Sheikh Nasiruddin Albani walitoa katika Riyadh Salihin. Hii hadithi tulisoma katika Riyadh Salihin. Kwa hiyo Sheikh anatupa faida. Anasema nini? Maana alhadith.
في شرحه لهذا الحديث: معنى الحديث أن الإنسان إذا نوى العمل.
Naam, maana yake nini? Aha, taratibu. Anasema Sheikh, tafsiri ya hadithi, tafsiri yake ni fungua masikio. Anna al-insana, hakika mwanadamu, wal muradu bil insani al-muslim, hakika muislamu, idha nawa al-amala saliha, pindi ambapo atakuwa na nia, atakaponuia kutenda tendo jema, walakin, pamoja na nia yake, lakini habasahu anhu habisi, akaziwiliwa na kiziwizi kutolitenda. Nia yake ni ya kulitenda, lakini pakatokea kiziwizi kikamziwia. Fa innahu, hakika muislamu huyo, yuktabu lahu ajru ma nawa, huyo anapata ujira sawa na nia yake, sio sawa na kitendo, sawa na nini? Na nia. Hakika muislamu pindi atatia nia ya kutenda tendo jema akashindwa kulitenda kwa sababu ameshikwa na udhur, atapata thawabu sawa na nia yake. Ama ya pili sasa, ama idha kana ya'maluhu fi hali adami al-udhri, hapo ndo zingatia Umar.
Ama kama huyo Muislamu aliyokuwa ametia nia njema ya kutenda tendo jema akatokewa na udhuru uliomziwia, lakini tendo hilo ilikuwa ni kawaida yake, pindi ambapo hana udhuru ni kawaida yake kulitenda. Sasa katokewa na udhuru umemziwia kulitenda. Sheikh anasema nini? Anasema yuktabu lahu ajrul amali kamila, huyo anapata thawabu sawasawa na yule aliyotenda kitendo kimekamilika. Pameeleweka hapo eh? Nani amepaelewa? Wakati gani unapata malipo ya nia na wakati gani unapata malipo ya kitendo? Kama ulikutwa kitendo unakitendaga, acha niende kwenye mfano ndio utaelewa. Kawaida yako kwenye maisha yako ulivyojipanga, kawaida unajulikana mpaka uani kwako. Sala ya alfajiri unasali jamaa msikitini. Allah tujalie tu miongoni mwa hao. Ndio kawaida yako. Hiyo siku imetokea mvua nyingi kiasi ambacho huwezi kutoka, au usalama umevurugika, au umechomoka kwenda msikitini, wametinga. Kuna wakati wanawasikia wametinga, lakini kawaida yako unasali alfajiri wapi? Msikitini. Umezuiliwa, wala usisikitiki, piga raka zako mbili ndani, bakia nyumbani, ujira wako ni kamili wa sala ya jamaa, kwa kuwa ni kawaida yako. Kinyume chake sasa, pakiwa fursa unasali jamaa msikitini na wakati mwingine hawendi na uko macho na hasara umesikia, yani sio kawaida yako. Lakini hiyo siku umetia nia, leo nitasali alfajiri msikitini, alafu umetokea udhuru umekuzuia, unapata ujira wa nia, sio ujira wa kitendo. Ili swali aliwahi kuniuliza ndugu yangu ule shekhe, kwa sisi wenyewe uwezo wa kwenda hija hatuna. Uliwahi kuuliza hivyo wakati fulani hapo, innamal amalu binniyat, nikitia tu nia ya kwenda hija, lakini udhuru uliotokea ni juu sina, nitapata hija. Ni kawaida yako kwenda hija wewe? Pameleweka hapo eh? Naam. Na dalili ya hii ya pili kuonyesha kwamba ili upate malipo yaliyokuwa kamili, iko hadithi na Sheikh ameileta hapo. Hadithi nzuri sana, hadithi ni sahihi. Mtume anasema idha marida al-abdu au safara, pindi ambapo Muislamu ameumwa ugonjwa, ule ugonjwa ukampelekea kawekwa serumu, hautaenda kusali jamaa na uko na serumu. Ule ugonjwa unatetemeka, huwezi kwenda msikitini. Shora kuja msikitini kwa rugwaye change wavuni sukuguru changu ni mumbimba wafunzwe, inawezekana imetokea, lakini kawaida yako ulikuwa unasali jamaa, umeumwa au safara, uko msafari, kama unavyosafiri vijana wetu kwenda Dubai, kuna nyakati za sala zinawadiriki, mko mndege, huwezi kusali jamaa, lakini ilikuwa ni kawaida yako kusali jamaa. Mtume anasema kutiba ma kana ya'malu muqiman sahihan, thawabu zako Allah anakulipa vile vile kama ulivyosali jamaa. Ndio maana ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, wallahi thumma wallahi, kwa muda huyu bado una afya njema, bado akili yako iko timamu, bado unaweza kutekeleza cha kutekeleza. Wallahi nakuhusia bila kusahau nafsi yangu, yatekeleze. Hasa vijana, funga saumu za Jumatatu, funga saumu za Alhamisi, funga bedha, hacha kupenda hotpot kaka. Wallahi dumu kwenye saumu. Yawezekana kwenye uhai wako utadiriki nyakati ambazo utashindwa kufunga, labda ima kwa maradhi, labda ima kwa shida, labda ima kwa sababu yoyote ile. Kalamu ya Mungu itaendelea kukuandikia kama umefunga zile siku, kwa kuwa ilikuwa ni kawaida yako. Wale watu wenye tabia, mara akipata fursa anasali kablia, mara nyingine hapati, yani mara nyingine hasali. Unajinyima wewe. Zoea, ujipange, uwe unasali kablia, uwe unasali baadia, uwe unasali zile sala za sunna. Ukisafiri, kitabu cha Mungu kitakuandikia zile sala tu kama umezisali, juu ni desturi yako. Ukiumwa, kalamu ya Mungu haisimami, itaandika kwa muda wote uko hai.
Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu waman ya'ba ya Rasul Allah? Qala man ata'ani dakhala aljanna waman asani fakad aba. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum tadkhuluna aljanna, Waislamu wote mtaingia peponi, nyinyi wote. Allahumma ja'al aljannata mathwana ya rabbal alamin. Mungu tujalie pepo ya mafikio yetu sote, Mola wetu. Mtume anasema nyinyi wote Waislamu mtaingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Wallahi wako Waislamu wataki kwenda peponi. Wako maswahaba wakashtuka wakasema waman ya aba ya Rasulullah, e Mtume, nani atakataa kwenda peponi? Nani? Mtume akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayefuata haya. Mtume anasema atakayenitii kwa haya nayowafunza ataingia peponi. Allah ajalie pepo ya mafikio yetu. Allahumma amin. Waman aswani, Mtume anasema na yule atakayeniasi, atakayeacha haya, atakayeenda kinyume na yeye nawafunza, fakad aba, atakuwa mwenyewe amekataa kwenda. Tengenezeni nia zenu ndugu zangu, wallahi tengenezeni nia zenu, tengenezeni nia zenu. Tunaishi zama za fitna, tunaishi zama za fitna. Watu wameharibika, watu wamechafuka, uchamungu wetu ni mdogo. Wako watu wakikuona wewe wanachukia, kukuona tu hivyo wanachukia. Wako watu wanakutakia kibaya. Wako watu ambao pato lako wewe linawauzi, wallahi wako. Alafu na kuna watu wanatamani wasikie umekufa. Kuna watu wanatamani wasikie uko ndani unaumwa. Si ajabu, yawezekana wako hata wale wanajitahidi wakuweke ndani usitoki. Wapo kwa njia zao za shirki. Hakuna mtu anapendwa na watu wote, na hakuna mtu anachukiwa na watu wote, na hauwezi ukawaridhisha watu wote. Jitahidi nia yako uitengeneze. Akuchukie, akuhusudu yule ambaye atakuwa tuna chuki na wewe, lakini wewe usiwe na sababu ya yeye kufanya hayo. Tengenezeni nia zenu, alafu miatekeleze yale ambayo Allah amekuamrisheni na muache yale Allah amekukatazeni, ili kadari ya Allah ikikudiriki uweze kupata ujira huyo uliokuwa mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma shari kuendelea, iko hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam anasema man hamma bihasana, Muislamu yoyote ambaye atajipanga kwa lengo la kutekeleza jema, falam ya'malaha, kisha akashindwa kulitekeleza lile jema, Mtume anasema kutibat lahu hasana, huyo Allah anamwandikia thawabu. Una nia ya kutekeleza jema, alafu imetokea sababu imekuzuia kutekeleza lile jema, Allah anakuandikia thawabu. Wa man hamma bisayyi'a, na Muislamu yeyote atakayejipanga kwa lengo la kumkosea Allah, Allah atulinde na awalinde msi miongoni mwa hao. Mtu ambaye atafanya programu zake kwa kumkosea Allah, kisha imefikia wakati ule akalitekeleza, akaamua mwenyewe, hapana, acha niviache. Falam ya'malaha, akaamua acha niviache, yeye ndo akaamua acha niviache, akaviacha. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala pia na yeye atamlipa jema. Kinyume chake, yule ambaye atazamiria kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akazamiria kufanya makosa, akazamiria kufanya madhambi, akajipanga akayafanya na akaenda kuyatekeleza, lakini kabla hajafikia kuyatekeleza zikatokea sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake zikamkosesha kuyatekeleza, huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia pia madhambi. Mfano, mtu anakuja kusali, anakuja msikitini, nia yake ni kuja kuiba viatu, ndo nia. Shatizama vizuri, anajua ule msikiti watu wao wanazubana nini, nitaiba. Amekuja akajipanga vizuri, Ngoja watu wasujudu na nini, achomoke zake achukue. Na pengine mmesujudu, na pengine mwenye kuchunga viatu kule labda pengine kaghafilika au hayupo, yeye anachomoka kwa lengo la kwenda kuiba, lakini anafika sehemu ile ambayo angechukua, anakutana na mwingine anaingia, alafu ile mwenye kuingia haingii msikitini, anajikuta tu ule na yeye anazungukia zungukia pale pale, labda anamsubiri mtu, labda na nini. Jamaa anaona kwamba labda biashara yake imekuwa ngumu. Kuna wakati anatokea hayo, huyu jamaa ingii, anajikuta mpaka na huku salamu inatoka, uwezo wa kuiba vile viatu ameukosa. Hata ukisema alhamdulillah mukaniokoa, dhambi yako iko pale pale, kwa sababu wewe haukuacha. Sio ndio ulisema siibi. Ni kwa sababu imetokea jambo liko nje ya uwezo wako limekuzuia. Na mengine yapimeni katika yale makosa mnafanyaga, yale yenye mnafanyaga pimeni, na mengine kipimo ni hicho. Wale wanafunzi wale umeandaa mbago murudi migwizi, ushaandaa wenye utatrishia wakati wa examen, mnajua kisi mnakuwa mnaandaa kwenye, alafu hiyo siku unajikutana pamoja na kuingia navyo darasani, ulitegemea atakuja kuchunga mwalimu mmoja, umeleta wanne, alafu hawakai kukiti, wote wanapita pita, na si ajabu labda mmoja miongoni mwao kaja kusimama kabisa juu yako, jasho zinakutoka mvidole na dua unaomba uja basi yatoke hapa, afu hatoki mpaka muda wa examen unaisha, wanachukua karatasi na haukuweza kutrisha. Dhambi yako iko pale pale, kwa sababu haukuacha wewe, umeachishwa au umekoseshwa. Allah atutengenezee nia zetu. Ikra walad. Naam.
المتمني للأجر الحريص عليه إن كان من عادته أنه كان يعمله ولكنه حبسه عنه حابس كتب له أجره كاملا.
Naam. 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 Sheikh anasema mtu mwenye nia ya kutekeleza jambo la kheri na akajipanga juu ya kulitekeleza, inkana min adati, kama itakuwa ni katika ada yake, desturi yake, ni kawaida yake anafungaga Jumatatu na Alhamisi, ni kawaida. Lakini imetokea hiyo siku usiku wa kuamkia Jumatatu kaumwa, na baada ya kwenda hospitalini daktari kamwandikia dawa, akamwambia nenda kanywe hizi haraka sana. Akanywa dawa. Kalamu ya Mungu inaandika umefunga kamili, thawabu zako ziko pale pale, kwa sababu ni ada yako. Naam, mfano Sheikh anatoa mfano, idha kana al-insan.
فمثلا إذا كان الإنسان من عادته أن يصلي مع الجماعة في المسجد
Naam, Sheikh anasema mfano mtu katika ada yake huwa anasali sala ya jamaa msikitini, walakin
ولكن حبسه حابس
alafu ametokewa na jambo ambalo limemzuia, kama nini?
كنوم أو مرض أو ما أشبه
Kama usingizi au maradhi au mfano wa hivyo, kafungwa, wamezuia njia barabarani, mvua nyingi imenyesha ya mafuriko, fa innahu
فإنه يكتب له أجر المصلي مع الجماعة تماما من غير نقص.
ma'al jamaa, anaandikiwa thawabu za yule aliyosali sala ya jamaa, ili hali nyumbani kasali peke yake, kwa sababu ilikuwa ni nini? Ada yake. Tamaman. Sheikh anasema ajrul musalli ma'al jamaa tamaman min ghairi naqsin, tena anapata thawabu za mtu amesali sala ya jamaa zimekamilika bila kupunguka. Mtu akisali jamaa anapata ngapi? Thawabu au daraja? Naam, maswali yanaanza. Sala ya jamaa kaka, sijakusikia toka nimekuja. Mtu akisali jamaa anapata thawabu ngapi? Thawabu ngapi? Wote ongeeni huko mnipe majibu. Thawabu ngapi? Naam kaka. Ngapi? Daraja ngapi? Ndio unafahamu wewe. Allah akulipe. Semeni amin. Hadithi ziko mbili. Ule ni mjanja, mjanja sana. Mjanja. Mimi nimeuliza thawabu huku siko, huku sipajui. Mimi najua huku. Hadithi ziko mbili na zote ni sahihi. Hadithi ya kwanza Mtume anasema salatul jamaa afdal min salati bi 25 daraja.
Sala ya jamaa ni bora kuliko sala ya mtu mmoja kwa daraja 25. Zote ni sahihi. Utazipata aje 27 au 25? Daraja hatujaenda kwenye thawabu. Wakafasiri wanachuoni wakasema hivi, ukiwa unaishi katika mji ambao kuna misikiti zaidi ya mmoja na pengine yote iko karibu na penye unaishi, lakini hiyo misikiti zaidi ya mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, kuna mmoja una jamaa kubwa kiidadi ya watu, kiakili haiwezekani zote ziwe sawa, haiwezekani. Kuna mmoja una jamaa kubwa kuliko ungine. Ukienda kwa ule wa jamaa kubwa kuliko ungine ndio unapata 27. Ukienda kwa ule jamaa ya kawaida hata mkiwa watatu wawili ni 25. Nimeeleweka? Wewe njoo chukue vitu vyako. Nimeeleweka? Mfano msikiti wetu hapa sijui ni ngapi? Ukilinganisha huyu na 13. 13 ni jamaa kubwa. Kule ni 27. Na huyu ni 25. Ukilinganisha huyu na Kuventi, hapa ni kubwa. Hapa ni 27, Kuventi ni 25. Inawezekana Kuventi na wenyewe na jamaa kuliko wengine msikiti huko Buyenzi. Inawezekana. Ule anakuwa ni 27, ule ni 25. Imeeleweka eh? Na ndio maana watu wa Madina na sehemu zingine wanatazama sana hicho kitu. Juu kule malengo ni thawabu. Sisi huko ndo tunaendaga ili kile Kiswahili fahua. Twende tukasali jamaa. Sasa thawabu ni ngapi? Ndio swali kwenye liko. Na daraja ni nini? Daraja ni nini? Na thawabu ni ngapi? Allahu Akbar. Kwa wale watu walisoma Kizungu, kuna kitu kule mkalikile walikuwa wanaita coefficient. Nakumbuka tu. Coefficient. Kwa hiyo tunapokuwa tunasali hapa, miongoni mwetu kuna sali, kuna watu kuanzia amefunga sala ananyenyekea mwanzo mpaka mwisho, hata kama akili yake itaenda nje ya sala, lakini yuko mtulivu ndani ya sala. Na kuna mwingine kuanzia amefunga sala anajikuna mpaka mwisho wa sala, na simu anazima mfukoni, na mpua anaingiza kidole, na wapo hamjaona ndani ya sala. Na kuna mwingine yuko anasali, mara ameyumba yumba, mara ameenda mbele amerudi nyuma, kila akipanda kwenye safa anaona yuko nyuma, wengine anasogea mbele, mara si wapo. Na kuna mwingine ametulia. Allah mkutoa thawabu hivyo vyote anavitizama. Kwa hiyo daraja ndo coefficient ni 27. Thawabu alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dhaif. Kasema hivyo Mtume. Thawabu kila ukitenda jema limoja, jema hili limoja, mfano utasema subhanallah moja tu. Allah akitaka kukupa thawabu hakupi moja wala mbili, anaanzia 10 mpaka 700 na zaidi. Kwa hiyo Mungu anaweza kutizama tu akaona huyu ana ucha Mungu, alafu ni mnyenyekevu, anaamua nampa 100. Hiyo subhanallah yako 100. Na pengine inawezekana mzee kasema naye subhanallah, ucha Mungu wake kwa ni zaidi yako wewe. Allah akasema nampa 700. Hiyo hiyo moja. Wengine subhanallah, ucha Mungu labda ni zaidi ya mzee, anampa 800 na ziada. Kwenye sala ya jamaa sasa, ya jamaa sala. Sala ya jamaa ni daraja 27. Na sala ya jamaa ni jema. Na jema moja, sala moja manake ni 10 na zaidi. Kuna wale Mungu anawatizama anasema huyu nampa thawabu 10. Lakini sio 10 tu kwa sababu sali jamaa, ile coefficient au multiplie par 27. Nakupa 10 kwa kuwa ni jamaa mara 27. Thawabu zako ngapi? 270. Huyu amesali jamaa na mnyenyekevu, au unampa thawabu 200. Juu kasali jamaa coefficient 27. Tunafanya na 27 kapata ngapi? Nimeeleweka eh? Huyu 700, yani anamultiply na 27. Na ndio maana hakuna mtu kati yetu anajua anaposali jamaa anapata thawabu ngapi. Hiyo ni siri yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Turudie sasa kule kwa mtu huyu. Ukisali peke yako kule nyumbani, coefficient ni ngapi? Moja. Kwa hiyo hata Mungu akisema nakupa 200, anamultiply par 1, umepata ngapi? Unajinyima mwenyewe.
Ndio maana ikitokea dharura basi nyumbani dharura, kinyume cha hii ya kuzuiliwa. Mwite hata mke wako, msali jamaa. Ndio hauna mke sasa inakuwaje? Pazito. Naonea huruma mabachala. Tujitahidi sana. Naam. Wakadhalika
وكذلك إذا كان من عادته أن يصلي تطوعا
naam, Sheikh anatoa mfano mwingine, na vile vile ikiwa katika ada yake ni mtu alikuwa anaswali sala za sunna. Aha.
ولكن منعه منه مانع
Naam, lakini imetokea sababu imemziwia. Kawaida yake alikuwa anasali sunna kablia baadia. Lakini tayari baada ya sala hawezi kusali baadia, jua na haraka na safari. Kanyanyuka zake katoka. Kitabu cha Mungu kinaandika tuna ile baadia ulisali mzee. Sababu yako iko pale. Naam.
ولم يتمكن منه فإنه يكتب له أجره كاملا.
Kamila bila shaka, bila shaka. Juu kawaida yake. Naam, wa ghairuhu min al-amthilati al-kathir. Shaka sema na mifano kama hiyo ambayo ni mingi.
نعم.
Kuna watu wana desturi ya kufuturisha watu Ramadhani. Kila Ramadhani anatoa futari, sio hapo. Kuna wakati nafikia Ramadhani fulani hana ule uwezo. Yaani uwezo kidogo umechange. Japokuwa atasikitika, ujira wake huko pale pale. Juu ni kawaida yake. Juu ni kawaida. Kuna mtu ni desturi yake msikitini, ima sala alfajiri, ima sala ya dhuhuri, aishachagua sala yake hii. Kila akija anajua nitakuja na 1000 yangu au 200 au 500. Wakipitisha nini sanduku anatia, hawakupitisha anatia hapa mbele. Kuna watu wako hivyo. Kwa hiyo kuna siku imefikia hakuzipata. Yaani hana, lakini ni kawaida yake. Kitabu cha Mungu kinaandika. Sio wewe mpaka utolewe aya lan tanalu albirra. Bana kuna watu kama aya hazijatoka hatoi. Kama hadithi na wanajua wenye kuchangisha ni masuala ya kaburini. Sasa wewe jipangie program ili wakati utatokewa na udhuru uweze kupata ujira uliokuwa sawa. Naam, ama
أما إذا كان ليس من عادته
kama sio kawaida yako sasa, sio ada yako, ayafaluhu, haufanyagi hicho kitendo. Aha.
فإنه يكتب له أجر النية.
Faqat naam, kama sio kawaida yako, lakini usikuwa umetia nia kutenda kitendo jema, pametokea udhuru umekuzuia, utapata ujira sawa na nia yako tu, sio sawa na kitendo. Na ndio maana tujitahidi sana tuweze kuwa na dalili ya kuonesha kama utapata ujira sawa na nia yako. Hadithi hii tuishagaizungumzia hapa, lakini kwa kuwa Sheikh ameileta tena, acha tuisome. Ikra.
ودليله أن فقراء الصحابة رضي الله عنهم قالوا:
Naam, zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kundi la maswahaba ambao ni mafakiri walikaa kikao msikitini. Baada ya kukaa kikao, wakachagua wenzao wakawatuma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na riwaya nyingine inasema walinyanyuka wakamfuata wote Mtume kwenye muda ambao si kawaida yao kumtembelea Mtume, muda wa kailula, muda wa kulala mchana wa siesta, yani baada ya dhuhuri. Walipoenda Mtume, alipowaona Mtume akawa kama vile kidogo anahuzunika kwa kuwa hakuwa na chakula nyumbani cha kuwaeneza wageni wake, akitegemea kwamba labda pengine ni shida, ni njaa imewaleta, kwa sababu walikuwa hali yao ni ngumu kimaisha, na Mtume alikuwa anajua maswahaba wake au mafakiri, na ndio maana kisa kinasema fuqarai sahaba, mafakiri katika maswahaba. Kwa hiyo Mtume akawa vile anahuzunika vile. Wale maswahaba wakalielewa, wakamwambia ya Rasulullah, leo kilichotuleta sio chakula wala sio tatizo la njaa, hapana. Wakasema nini? Wakasema ya Rasulullah,
نعم، سبقنا أهل الدثور
bil ujur
والنعيم والمقيم.
wan naimul muqim. Wakasema ya Rasulullah, kilichotuleta sisi ndugu zetu katika maswahaba wenzetu, ahla duthur, matajiri wenye uwezo kama walivyokuwa kina Umar, wakina Uthman ibn Affan, wakina Saad ibn Abi Waqqas, walikuwa ni mabosi, kwa maana mabosi matajiri. Kwa hiyo wao hawataji majina, lakini waambia Rasulullah, sabakana ahlu duthur bil ujur wan naim al muqim, ndugu zetu katika maswahaba wenye uwezo wametushinda, wanatushinda thawabu, wamechukua thawabu zote na neema zote wamechukua. Kwa lugha nyingine, wanatoa sadaka sana, si hatuna. Wanachangia kwenye wingi, kwenye jihadi, kwenye kujenga misikiti, kwenye nini, kwenye mafagio, sisi hatuna, wametushinda. Kwa lugha nyingine, wanawaacha watu huru, wanawaacha watumwa huru, wanatoa sadaka. Kisha akamwambia Rasulullah, hakuna chenyewe unaweza kutufunza ili na sisi tutekeleze kama ibada Tuwe nao sawa kwenye ujira. Akajibu nini Mtume? Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akasema ala ukhbirukum bi shay'in, nikuambieni jambo ambalo idha fa'altumuhu, mkilitekeleza, adraktum man sabaqakum, mtakuwa mmewafikilia na mtakuwa nao sawa hao waliowashinda kutokana na mapesa yao. Walam yudrikukum ahadun illa man amila mithla ma amiltum, na hakuna yoyote ambaye atawafikilia isipokuwa atakayetenda kitendo hicho ambacho mtakuwa mmekitenda mwe. Niwafunzeni. Maswahaba wakasema bala ya Rasul, tufunze. Mtume akawafunza ili upate ujira sawa sawa wenye kutoa pesa fi sabilillah, haya ambayo kuna watu leo hawataki kuyatekeleza. Mtume akasema nini? Akasema tusabbihuna watukabbiruna watuhamiduna dubura kulli salatin thalathan wa thalathin. Akasema Mtume kila baada ya sala ya faradhi, kila baada ya sala moja mwezi tano, mseme subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Mkidumu hivyo mnapata ujira sawa sawa na wale mabosi wanatoaga maremorke mavyakula na vingine na vingine vyote, hawatakushinda, mnakuwa na usawa. Maswahaba baada ya Mtume kuwaambia hivyo, fafaalu, wakarudia msikitini, biashara ikaanza. Kila baada ya sala ya faradhi hawatoki, wanapiga subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, wanaomba dua zao, wenye kusali baadia wanasali baadia, kisha ndo wanatawanyika, shughuli ikaendeka. Lakini hawasali peke yao, na wale mabosi wanasali. Matokeo wale mabosi wakaona, walipoona wakawasogelea, wakawauliza, bana vitu gani? Mbona tuna midomo anacheza cheza na mtoto, tunafichana, kuna nini? Na haijuzu kwenye dini kuficha elimu. Wale maswahaba wakafichua siri. Tulienda kwa Mtume tukamwambia, nyinyi mmetushinda juu ya mali zenu, mnajitolea, mnawaacha watu huru katika watumwa, mmejenga misikiti, mnajitolea kwenye jihad. Tukamwomba Mtume atufunze tufanye nini ili tuwe sawasawa na nyinyi. Aha, Mtume akatufunza nini? Alituambia kila baada ya sala ya faradhi tuseme subhanallah 30 hiyo. Ndio hizi tuko tunafanya hapa. Alhamdulillah 30 hiyo. Allahu akbar 30 hiyo. Hivi tuko sawa sawa na mweye. Alhamdulillah. Mungu akulipeni kila la kheri. Sala ya kufuata na wale mabosi hatutoki hapo. Mabosi na wenyewe wakawa wanaipiga. Baada ya kuipiga maswahaba wakaona tumeingiliwa tena kwenye dini letu. Wallahi Mungu alisema kweli, wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Kwenye mambo ya kheri watu washindani. Masomo hao jamaa wametuzidi tena. Fata vizuri. Fajaa alfuqara ila rasul, wakanyanyuka tena wanarudia kwa Mtume. Wakaenda kwa Mtume wakampa kisa chote. Mtume hajawalaumu eti kwa nini mliwaambia, la, wala hajawalaumu. Lakini walipomwambia wakalu ya Rasulullah, tena kwa sauti ya huruma, ya chini, ya masikitiko, wakasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, samia ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna fafa'alu mithla. Mtume wa Mungu, ndugu zetu wamesikia yenye tunafanya baada ya kila sala ya faradhi na wao wanayafanya. Mtume alijibu nini?
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Mtume akajibia akamwambia, dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Akasema basi kama na wao wanafanya hayo na wanatoa zile sadaka zao, hiyo ni katika fadhila yake Mungu anampa amtakaye. Mahalu shahid, nafasi ya ushahidi. Mtume akuambia mnapata ujira sawa kwa nia zenu, akuambia hivyo. Mtume alijibu akasema basi kama wanatoa ile maela yao na wanafanya subhanallah 33 na alhamdulillah 33 na Allahu akbar 33, kwa lugha nyingine wamekushindeni, na hiyo ni katika fadhila zake Mungu anampa amtakaye. Hajawaambia kwamba mko sawa. Maana kuna wengine msikitini mtu anafuta, shekhe mko sawa tu nani atatoa 10,000 wewe kama Abu Bakri Siddiq? Hamjasikiaga huko? Nani Umar kidume cha Mungu? Umar ibn Khattab, pana we Umar, yani mtu alete tu franga 20,000 awe kama Umar yule tulimsoma jana, la yumkini ya. Kwa hiyo kuna malipo sawa na nia na kuna malipo sawa na kitendo. Unayapata sawa na kitendo pinda kukitekeleza kama ilikuwa ni kawaida yako, alafu imetokea udhuru, na unayapata sawa na nia kama ilikuwa sio kawaida yako, lakini ulikuwa na nia iliyokuwa njema. Allah, tunakuomba utuelimishe mengi ndani ya dini yetu na utunufaishe kwa yote tutakayokuwa umetuelimisha ndani ya dini yetu inshallah. Tutosheke na hadithi moja, tutoe azana alafu tuulizane maswali.
Swali la kwanza, masomo tumefanya mtihani, kulikuwa kuna pointi zenyewe walimu wanatupangia, mfano 6 watakwenda chini hizo pointi lazima kwenda kwenye dauri fulani.
Naam.
Tuje kwenye swala sasa, Allah anatoa pointi, wale ambao watapata maesheki vipi, wale ambao walipata esheki wako na dauri fulani au
Naam. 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 Asante sana. Kijana anauliza, anasema shuleni kama shuleni sistemu ya masomo ni kwamba panapokuwa pako mtihani, interrogation mnaita nyinyi amalu sana, na examen final, mtihani wa mwisho, kuna pointi ambazo zilipangwa ili uweze ni kuanzia nusu kupanda, pate 50 kwa 100 kupanda, ndio utakuwa umeweza mwisho yani wa mwaka. Sasa imefikia labda umepata 45, 49, umefeli. Panakuwa deliberation, wanaikaa tasfia Kiarabu tunaita, wanaikaa walimu wanasema huyu mwanafunzi alikuwa anajitahidi, alikuwa na adabu, alikuwa na hivi, mpeni chance ya pili. Wanampa mtihani mwingine, repêchage inaita nini, kafuka tumiki. Ukiweza unapanda, ukishindwa repêchage, kuna wakati una double na kuna wakati wanakupa. Anauliza kwenye sala sasa kwa Mungu, yani sasa Mungu ndio tumesali. Maana kwenye sala kuna watu wanazitowanga sala zao, na ni ukweli, wako watu sala zao zinaharibika na nini. Anauliza kuna repêchage dauru thani. Majibu aliyojibu mtume wetu Muhammad, sio mimi, ndio faida ya sala za sunna. Katika faida ya sala za sunna ni viraka vitaziba kwenye yale mapungufu yote yanapatikanika kwenye faradhi. Na ndio maana kila ibada ya faradhi iko na suna yake. Sala tano ni faradhi, ziko sala za suna ikiwemo kablia, baadia, duha, witri, tahiyatul masjid, rakaa mbili za shukuru, rakaa mbili za haja na zingine. Zaka ni faradhi, iko na suna yake, ni sadaka za kawaida. Saumu ya Ramadhani ni faradhi, iko na suna yake, ni saumu za suna, ndio ikiwemo kufunga Alhamisi, Jumatatu, kufunga bedha, kufunga Arafa, sita za Shawwal, kufunga miezi mitukufu, zile zote ni suna za faradhi ya suna. Hija ni faradhi, iko na suna yake, ni nini? Umra. Imeeleweka jamani? Ndio maana jitahidi usiwi tu wa kufanyaga faradhi. Fanya faradhi na ufanye na nini? Na suna zake, ili yale mapungufu yako kwenye faradhi, zile suna zitakuja kujazia. Ndio tasfia, ndio dauru thani. Allah atulipe mengi yaliyokuwa mazuri. Naam.
Swali la mwisho Sheikh, kwenye kitabu tumeona kuna wale ambao wanapata malipo ya nia, kuna wale ambao wanapata malipo ya nia na kitendo.
Naam.
Malipo ya nia ni ngapi?
Allah ndo anayejua. Tumesoma hapa kwamba mtu analipwa kwa nia yake kama sio ada yake, lakini kwa nia yake anapata thawabu ngapi? Thawabu ni kuanzia 10 mpaka 700 na zaidi. Ngapi Mungu atampa? Mungu ndo anajua. Naam. Kule mbio mbio.
Swali langu la kwanza inazungumzwa kuna maisha ya duniani na maisha ya akhera.
Kuna maisha ya duniani na ya kaburini, barzakh na akhera.
Ndio.
Usifuti hata limoja.
Sawa.
Naam.
Sasa tuna msemo au tunasikiaga watu wanazungumza. Unasikia mtu anakwambia yule ana maisha, yule hana maisha. Yule ana maisha mazuri, yule hana maisha mazuri.
Naam.
Mpaka mwingine unasikia akamwambia mtu akisafiri anakwambia anaenda kutafuta maisha. Sasa mimi nataka nijue maisha nini ni katika mujibu wa dini. Hayo maisha yenyewe anazungumza, si nifika sio maisha.
Allah. Swali zuri sana. Ingawa sio la kidini.
Na ingawa sidhani kama mimi ndo niko sehemu nzuri sana kwa kuweza kulijibu, sidhani, lakini kwa kuwa umeniuliza, acha nilijibu. Hii lugha iko sana. Fulani ana maisha. Mimi wapi maisha yaendi, na nyote mnaishi, maana kinyume cha kuishi ni kufa. Kwa hiyo anauliza, anasema haya maisha, ili neno maisha nini nini? Kwa mazingira tumekuwa, watu wamezoea kusema fulani ana maisha, wanakusudia na uwezo wa kujitosheleza. Ujafusu buzima. Maana yake ule swala la ufakiri, la umaskini, la nini, huyo hana, la njaa hana, mtafusidani. Lakini uhalisia ndio swali lako wewe, maisha nini ni? Uhalisia wa maisha ni alqanaa. Uhalisia wa maisha ni mtu kutosheka na kile ambacho anacho, sio mtu kuwa na vingi. Wako ambao wana vingi, makontina ya mapesa, majumba mengine hata idadi hawayajui. Mtu ana mali ambayo ukimuuliza una pesa ngapi ngapi pesa, anakwambia wallahi sijui, na anakupa dalili, anakwambia huyu muda uko unaniuliza, izine zangu ziko zinaingiza hivi, tuko tunaongea na wewe, production iko inaendelea, sijui. Unakumbuka ile kauli yake Mungu, yarzuku man yasha bighairi hisab. Kuna watu Mungu amewapa riziki bila kuhesabia, anamdundia wapo. Na kuna mwingine yeye zake, yani uwezo wake kabisa, yani nyingi zenyewe anazo ni 100,000, tena akirundi sio hata dola, anaijua idadi na kila bukicha na kila akilana anakuhesabia. Lakini huyo wakati mwingine unamkuta anatosheka, ni laki yake hiyo hiyo, anaila kadiri ya uwezo wake na anaona maisha yake yanakwenda, yupo. Kama kisi kuna mwingine kabisa yeye ana vingi, lakini pia anaridhika, wapo. Na kuna wengine wana vingi hawaridhiki. Alhaakumut takathur hata zurtumul maqabir. Mungu amesema hivi, mtaka mnakimbia kimbia juma ya mali mpaka mnajikuta mmedumbukia ndani ya kaburi. Wapo. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema mwanadamu hatosheki, laiti Mungu angempa hata bonde la dhahabu kwa mali, angetamani Mungu amwongeze na la pili. Kwa hiyo maisha uhalisia wake ni mtu kuwa na nafsi ya kutosheka, na hiyo ndio muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe, anipe, atupe, kwamba Allah tujalie utupe nafsi ya kutosheka, kwa sababu ukitosheka kaka, hautamtizama mwenzako, utajua hiki ndio Mungu kanipangia, ndio changu. Na ule kama Mungu amempa vingi, dhalika fadlullahi yutima. Hautakuwa na husda, hautakuwa na chuki kwamba katushinda, katuacha, kanirushia ndege. Halitakuwa hivyo. Yako ni yako, utaelewa hii ni yako na isiyokuwa yako sio yako. Alichokuandikia Mungu ni chako, hakukuandikia hata upige mbizi, hakitakuja. Kwa hiyo kikubwa ni kutosheka, na ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema, idha kunta dha qalbin kanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Allah akikujalia akakupa nafsi ya kutosheka, wewe na yeyote anayehukumu dunia na mfalme yeyote mnakuwa mko sawa. Nini maana yake? Mfalme au rais kule kwenye intandasi yake, labda kwenye meza amekula kuku, amekula nonzi, amekula chakula kizuri na nini na nini, na wewe kule nyumbani labda umekula vijumba na maharagi na renga renga, pengine hazina hata mawesi, lakini wewe umekula hivi umeshiba. Na yeye mfalme kule kala kuku na nonzi kashiba. Kushiba egal kushiba. Na nyote baadaye mtaenda kunshigie verbe kule adabuni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Kutosheka. Na ndio maana Muislamu ni kujitambua, usichokeshi nafsi katika kukusanya. Mtume ametukataza, la tutaibu nafsak ligharadhi min ad-dunya, usichokeshi nafsi kwa sababu ya kutafuta dunia sana, lakini chokesha nafsi katika kumlilia Allah ajaze baraka katika vile alivyokupa. Na ndio ile dua Mtume alikuwa anasema, wabarik lana fima ataitana, Mtume alikuwa anaomba hivyo kwenye kunuti, wabarik lana fima ataitana, na utubariki kwa kila unachotupa. Ukitupa mtoto iwe baraka, ukitupa nyumba iwe baraka, ukitupa gari iwe baraka, ukitupa chakula iwe baraka, ukitupa elimu iwe baraka, ukitupa afya iwe baraka. Allah akiweka baraka maisha yako yataenda vizuri. Na ukikosa baraka kaka, ndio pale kuna wakati anakupa gari inakuuguza ugonjwa wa roho, sijui mara vilibrenke imeharibika, unatengeneza, imepasua, sijui pide. Kuna watu wako hivyo mpaka anaamua hii gari itaniua hii, anaiuzisha. Alafu yule mwenzake akinunua ile ile ametulia tena, anasema alhamdulillah, uliniuzia gari nzuri sana. Ukiwa huna imani unasema ndio ulikuwa unaniroga wewe. Tena umeiuza kwa bei ndogo. Kwa nini? Huyu Allah kambariki, huyu hakumbariki. Kwa hiyo tuombe nafsi ya kutosheka. Maliza la pili.
La pili, katika safari zako nilikufuata unazungumzia masuala ya madhehebu.
Masuala ya
Madhehebu. Na ukazungumzia dhehebu lako unafuata, ukasemea watu wa Saudia.
Dhehebu letu Burundi, labda ujitoe wewe au uko kuventi.
Nazungumzia kisi ulivyozungumza.
Taja tukujue.
Ninazungumza na nukuu kisi ulivyozungumza wewe.
Naam.
Na ukasema wanafunzi wa Saudia wengi jinsi wanavyofuata.
Naam.
Sasa swali langu linakuja hapa.
Sisi ni Mahanabila. Ndio nilisema hivyo.
Madhehebu
Ndio hiyo.
yalikutwa toka wakati wa Mtume au yalianza baada ya karne ngapi? Na huku yaliletwa aje mpaka ionekane pako madhehebu?
Vipi bana huko? Nitalijibu mbio mbio juu muda unakwenda. Kwanza nini maana ya madhehebu? Sasa ukiuliza madhehebu yalikutwa alianza, tulielewa kwanza madhehebu maana nini? Madhehebu maana yake ni madrasa, somo, mafunzo. Hawa maimamu wanne tunataja, Imam Malik ibn Anas, Mungu amridhie na amrehemu pia, na Imamu Abu Hanifa Nu'man, na Imamu Abu Idrisa Ash-Shafi'i, na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hawa maimamu wane zama zao hawakuwa wenyewe wane tu. Hicho ndo nataka kwanza uelewe. Ustimu akili kwamba wakati wa Imam Malik alikuwa Maliki tu Madina, palikuwa na wengine. Na wakati wa Imam Shafi hakuwa Shafi peke yake, palikuwa na wengine mashekhe walikuwa. Na wakati wa Imam Ahmad ibn Hanbal hivyo hivyo. Lakini hawa ndio walikuwa na idadi kubwa ya wafuasi kama jinsi alivyo leo ndani ya nchi yetu. Kwani darasa ninatoa mimi mwenyewe, si wengine wanatoa? Lakini unadhani idadi ukipita misikiti yote iko sawa? Kuna wengine wana idadi kubwa, kuna unaweza kwenda kwa shehe fulani ukakutana msikiti umejaa mpaka nje, sio hapo? Na kuna mwingine unaweza kwenda kukutana na idadi ndogo, na yale yalikuwa vile. Sasa wale atiba, wale wafuasi wakawa wanaathirika na mashehe zao. Bana, kwenye hili swala, mfano swala la kunuti, Imam Shafi amesema tuwe tunafanya kunuti kila alfajiri, kila alfajiri tufanye kunuti. Wafuasi wake wakasema bana, sisi tunafuata kauli ya Imam Shafi, maadama sio dhambi, tutafanya kila alfajiri. Huku kwa Abu Hanifa na wengine wakasema hapana, sisi tutabakilia vile vile kitu tumepokea kwenye sunna, tutakuwa tunafanya kunuti pindi ambapo pako na wazi, pako shida, pako misukosuko, ndio tutaleta kunuti. Kama hakuna shida, matatizo, hatuleti. Na hawakuwa na magomvi eti wewe kwa nini umetia kila siku alfajiri? Hakuna. Kwa hiyo wale wafuasi wake kama sisi tunaenda na mzee, ya wengine hatutaki kusikia. Na hao wengine wasema sisi tunaenda na huyu. Na haya ndio mimi nawaambiaga, chagueni shekhe mtaenda naye. Kwa sababu zile lugha kwamba mnatuchanganya zitakuwa hakuna, kwa sababu mko na mwenye mnamuamini. Kwa hiyo akikupoteza mbele ya Mungu utakuwa na hoja. Mola wangu mimi mtaalamu ni huyu, muulize. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hao mashehe walikuja ni baada, sio hata baada tu ya Mtume, baada ya maswahaba huku nyuma, lakini hawakuzua. Unifanye vizuri, si kwamba walileta bid'a, la. Kwa hiyo haya masomo ndo madhehebu yalianzia wapi? Kwenye fahamu, sio kwenye nasu, yani sio kwenye hadithi au aya. Hadithi sahihi wote wanaipitisha, aya wote wanaielewa, lakini fahamu na uchambuzi, kwa sababu Allah kila mtu amempa upeo tofauti na mwingine. Kwa hiyo akajikuta wale wafuasi wake, amini mfuasi wa fulani wanafuata, na mimi mfuasi wa wanafuata. Na ndio maana kwenye madhehebu tunaita Ahlus Sunna wal Jamaa, imewakusanya wote wanne, wote wanne, Yaani ukisema hivi mimi ni ahlu sunna, hautamkataa Shafi, hautamkataa Malik wala Ahmad Muhammad wala Abu Hanifa. Ni wote wangapi? Wanne. Kwa sababu wote kila mmoja alisema kwa kauli yake, mkikuta niliyosema mimi yameenda kinyume na aliyosema Mtume, acheni maneno yangu mfuate ya Mtume. Wote walisema wote. Ukikuta yenye nilifutu mimi yameenda kinyume na aliyosema Mtume, acha yangu ufuate ya nani? Ndio maana tukaita Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na wote walikuwa wanapatana wote, tena wanaheshimiana, tena wanapendana wote wale, sio sisi wale. Allah waongoze. Nani yuko mwenyewe yuko naye ndio uliza. Nani alianza? Twende hapo. Ah, Allah.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na mada ya jana.
Naam.
Yale masharti matatu ya mtu kwenda katika nchi za kikafiri ni mpaka yakusanye yote au anaweza kuwa na limoja?
Mpaka yote yatimie matatu. Unayakumbuka?
Na yakumbuka.
La kwanza tulisema
La kwanza ni ilmu
naam, uwe na elimu ya kufanya nini?
ya kujua nani shubahati, mambo ya shubahati.
Ya kuziwia shubha. Wale makafiri wakitaka kuonyesha kwamba dini yako haifai, ililetwa na Waarabu, na Waarabu ndio walikuwa wa mwanzo walianza kuwakolonize, unaambia we toka, dini ni ya Mungu, vitu kama ya pili.
La pili ni ucha Mungu, msimamo wako.
Naam, msimamo wako wewe uwe na unajiamini kiucha Mungu kwamba sintokuwa katika yale kutembea uchi, pombe, miziki, dread na mengine. La tatu, shida.
La tatu ni haja ambayo shida.
Kwenye hilo la shida, jana niliwaambia vijana wangu niliokuwa nao kwamba kuna limoja niliamua kukaa kimya. Nikasema tijara, biashara. Kama wanavyoenda kaka zetu leo wanaenda Guangzhou kurangua kule. Mtu anaenda kurangua, sio nchi ya Kiislamu China. Kwa sababu anaenda kurangua inajuzu. Ni shida pia. Unaumwa unaenda kutibiwa, ni shida pia, inakubali. Naam.
Na swali la pili, sawa, swali la pili ni katika haya leo umesema tujitahidi tudumu katika matendo ili tutakapokuwa na dharura tufanikiwe.
Hizi tatu zikienea nenda. Naam, katika tena matendo mema ili kikudiriki dharura kalamu ya Mungu iendelee.
Na swali langu, sheria ya dini inahesabu mtu ili jambo lake ni la ada katika muda gani?
Naam. Naam. Katika muda unadumu nalo.
Yaani huyo muda sasa unakuwa ni wa kiasi gani? Ni mwaka mzima ama?
Muda tu wenyewe unadumu na la, kwa sababu uhai uko mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ukiwadanganya wenzako, Mungu anaona ndani ya nia yako. Anaviona. Ukiona unaona, lakini uko unasema Mungu anaviona. Lakini ikiwa ni ada yako Mungu anajua. Ule wa kwenda, lakini imetokea ni kawaida yake. Mjitahidi sana mdumu na muwalee watoto katika hiyo hali. Ili hata ikitokea na dharura kama tulivyosema, kitabu kiendelee. Naam.
Naam, sheikh, nilikuwa naulizia kuhusikana na katika sheria kitu ambacho kinajulikana kisheria katika haya matatu. Je, kuna kuwaga na ni sijida ya shukrani au swala ya shukrani au saumu ya shukrani?
Naam.
Kati ya hivi vitatu ambacho sheria na kifahamu ni kipi?
Kwanza shukurani ni nini ili tuelewe alafu tujibu.
Maana yake mtu labda alipatwa na kitu cha kumfurahisha kisha akaamua sujudu kwa kumshukuru Allah, au akaamua aswali rakaa mbili kwa kumshukuru Allah, au akaamua kusaumu kwa kumshukuru Allah.
Naam. Naam. Naam.
Kipi ambacho kinakubalika kisheria kati
Naam. Vyote vimethibiti. Vyote vimethibiti. Na kila kimoja kinashinda kingine ujira. Naona wewe ndio utalijibu. Umepata jambo lako la kheri, kusujudu kwa kumshukuru Mungu na kutoa sadaka, chawa kina thawabu nyingi.
kwa sujudu?
Anapiga chenga, yani bila aibu wallahi.
Kwa sujudu, Sheikh.
Na kutoa mpunga shehe, lan tanalu albirra hatta tunfiqu ya rajul. Sijida ni manufaa yako wewe. Pesa unamnufaisha mwingine. Na ndio maana hata kwenye kifo utaambia Mungu laula akhartani ila ajalin li fa usalli fa asjud.
Basi.
Mbona mpiga chenga sasa? Fa asjud. Lazima sadaka ni bora. Kwa hiyo kama utasujudu kama kumshukuru si vibaya, lakini toa. Na ndio maana utaona walimu unapoenda kuombea dua na jambo lako anakuambia toa sadaka. Sadaka ina sehemu kubwa sana.
Naam.
Kikubwa tu uitoe kunako stahiki. Basi.
Naam, Sheikh, swali langu la mwisho naulizia kuhusu kuna baadhi ya wajuzi ambao huwa wanazungumzia kuhusu jambo la mtu kujihulu kwenye ndoa. Kuna ambao wanazungumzia kwamba ya mwanamke mwenye kujihulu, ndio mwanamke mwenye kujihulu.
Mwanamke sio mtu, sema mwanamke kujihulu. Juu mwanaume ajihulu.
Kuna wasomi ambao wanazungumzia kwamba huyu mwanamke akai eda, na kuna mwingine ambaye anazungumzia kwamba anakaa eda ya mwezi mmoja. Nani yuko sahihi kati yao?
Khulu haina eda.
Kulua ina eda kaka. Anakupiga twako saa 4, saa 4 dakika 10 anaolewa. Isipokuwa akiwa na dharura. Amekurudishia twako na anajua na mimba. Anaelewa vizuri dini haikubali mwanamke aolewe na mimba. Atasubiri azae. Hapo inaeleweka.
Kwa hiyo
Pakiwa zile dharura. Kinyume na hivyo biashara kuisha.
na mimi hapo huwa najiuliza sasa, kama hao ambao wanazungumza kuwa eda kama ingelikuwepo ni ya mwezi mmoja angeikaa wapi? Huwa nakosa majibu.
Ndio maana uone kama ni fikra zao haina nafasi.
Naam.
Na Uislamu umeenea. Twende hapo. Mbio, uliza hata hivyo hivyo. Maana hizo mikro zao zinatuingizia usiku.
Darasa la jana la nani? La tourism.
Unataka kuenda kaka?
Tuambia sijamaliza.
Kama ni Maka na Madina twende. Ini pangine nenda lwako.
Utuambia kama hela ambayo tunatumia katika tourism ni haramu.
Na Mungu atakuuliza. Ndio alisema Sheikh Uthaymeen, sio mimi.
Sawa.
Na alipatia, sina shaka.
Sawa. Kuna hadithi jana nimepitia usiku inasema hivi: idkhalu surura la qalbi muslimin sadaqa.
Bila shaka. Na ni hadithi sahihi kwa Mtume Muhammad.
Sawa.
Kumfurahisha Muislamu unapata thawabu kama umetoa sadaka.
Sawa.
Wewe ulielewa kumfurahisha maana yake ni nini?
Mimi sasa nina mke. Anaambia mume wangu twende tukatembee Dubai. Huyo uwezo ninao. Nikienda kule sipungukiwi na chochote kile. Tukaenda vipi ile nitatumia kule?
Swali ni moja tu kabla hamjaenda, Dubai ni nchi ya Kiislamu au kikafiri? Maana ndio mada yetu ilikuwa jana. Majibu utayapata hapa. Kama ni nchi ya Kiislamu hakuna tatizo.
Kinyume chake
Tulishasema jana. Na kama ni nchi ya kikafiri utaulizwa na Mungu. Tena bahati nzuri Dubai unaijua zaidi yangu mimi.
iko Tanzania.
Anapiga chenga.
Tourism she, tourism iko fasi yote. Anza kaenda China, Tanzania.
Sharti tushazitaja ni tatu tu. Hakuna tatizo. Tatu tu.
Sina kwa niko naye.
Kwa hiyo unajiamini.
Kilongo mimi najiamini.
Basi kama unajiamini tatizo liko wapi? Ndio zile sharti. Tena wewe ukuhama, wewe umeenda kutembea afu unarudi, sio problem.
Ai, sasa ile ukimangu zile pesa sasa zile pesa tumia hapa nitafanya shopping.
Si uko naye, kwanza ni mahram uko naye. Unajiamini msimamo wako wa dini na yeye. Utamlinda, maanake haja yenu ni tourism. Hakuna tatizo. Kinyume chake sasa. Nazamilia yeko kwenda kutafuta maisha, si wako China. Hawako. Eti hawako China. Maana ndio unachezaga na mpira. Si wako wenzetu tunacheza nao pale huko China. Kawatizame hata walivyo. Wengine ni watoto wa masheikh, tunawastiri majina yao. Hata ukiwatizama unaona kama ya Allah. Kwa kweli Mungu mwenyewe. Ndio maana ukijijua tu kama imani yako iko iko, kaka kula vidogo ukapate starehe barzakh na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni bora zaidi. Hakuna miaka 200 tutaishi hapa. Hakuna tourism nzuri kama kwenda Maka. Wallahi, thumma wallahi, hakuna tourism nzuri kama ya kwenda Maka na Madina. Wako watu ninawastiri majina yao, lakini najua wakifuata klipe hii watajijua. Ninawajua kwa majina, tena wako hai. Kwa miaka mimi niko nasoma Madina pale zaidi ya miaka 5 6, kila kumi la mwisho walikuwa wanakuja umra mwezi wa Ramadhani Maka. Sisi wenyewe tulikuwa wanafunzi, tulikuwa tunatoka Madina tukenda umra kumi la mwisho, tunangoja kuwapigia simu tujue msikitini wamekaa sehemu gani ili tukae nao karibu. Miaka hiyo mpaka 6, kila mwaka anakuja. Na yuko mmoja yuko hai, hija 5 za kufatana, kila hija anakuja. Zingine alikuwa anakuja na mke wake, anakuambia mimi ndio starehe yangu, tena ndio nasikia raha wako. Na wako wengine huwa wanakujaga umra ya Ramadhani walikaa mpaka hija. Mtu anakuja Ramadhani mpaka hija miezi miwili mitatu, tena yuko muhoteli, anakuambia hakuna raha kama hii. Tena wa hivyo anakuja kutoka Ulaya huko, kwambia ya akhi kaka, kule ni pazuri kuliko hivyo mnaenda kutizama. Wallahi nakuapia, ufike ukaone hiyo nini Badri, hapa ndio walipigana Waislamu wa mwanzo. Ufike ukaone Masjidi Quba. Na ndio maana hakuna haji hata umoja alienda hija pamoja na mchoko ambaye hatamani kurejea kwa mara ya pili, hakuna hata umoja. Kila mwenye alitokaga anatamani Mungu asimfishi isipokuwa amerudia tena. Allah asiwafishi isipokuwa amewajalia mmefika hivi. Wallahi Mungu akikupa uwezo, sijakwambia usendi kwingine, lakini na hiyo programu iwemo, ni bora zaidi. Ni bora zaidi. Kila Ramadhani unaenda zako umra, ukijaliwa hija unakwenda, na inakuwa inapendeza kama uko na mke wako. Wallahi ni vizuri zaidi.
Wakati mwingine unachukua na familia, kama uwezo unakubali twendeni. Yaani mnaandaa na akhira yenu. Mungu awape nini? Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Hizo hela, hizo mali mnazo, mnaweza kufa wakati mwingine hamna. Kumbe mlimbikize aliyokuwa mengi mbele ya Allah ili kesho mkanufaike. Wa mwisho. Uliza. Na wewe ndo wa mwisho. Haiwezekani. Umri wako ukubali. Uliza mawili.
Swali langu la kwanza nilikuwa naulizia kuhusiana na unakutana watu wako na garage.
Wako na?
Garage.
Naam. Sehemu ya kutengeneza gari.
Alafu kuna nafasi maalum wamewekaga juu ya kusali.
Naam.
Sasa nilikuwa naulizia kama ikitokea baada, maana yake wakitoa azana huwa wanatoa azana na wanakimu sala.
Muswalla. Naam.
Wanasali jamaa.
Naam.
Je, wale wenyewe wanapata zile 27 au?
Asante sana. Anauliza hukumu ya muswalla fi makani al-amal. Hukumu ya kuandaa sehemu ya kusalia kazini. Naam. Inajuzu kwa sharti. Kama hakuna msikiti karibu ya hapo, kama msikiti uko mbali na mkahofia kwamba muda wa sala ukiendea mkienda, ima mnaweza mkachelewa jamaa au hata mkiwahi jamaa mtachelewa muda wa kazi. Inajuzu kuandaa sehemu ya kusalia jamaa hiyo nafasi. Inajuzu. Na hiyo sehemu inaitwa muswalla. Kwa hiyo tukisalia pale ndio swali lake sasa. Ujira tunaupata ni ule wa jamaa, ndio. Ujira mnapata ni ule wa jamaa. 25, 27 sawa na kisi tulifutu. Kama idadi ni ndogo ni 25, kama ni kubwa ni 27. Lakini mnapata ujira wa jamaa bila shaka. Hata nyumbani inawezekana mkajikuta mlipohamia ni kartie mpya, lakini msikiti uko mbali na nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ya sala mnaona uzito, ima alfajiri au la ishai. Kama pale nyumbani pia mtaandaa chumba kwa malengo ya kusali jamaa kwa nyakati, inajuzu na mnapata huyo ujira bila tatizo. Na hata mkiwa mko wawili watatu mkaamua kutia kibanda swala, wanaita vijana kwamba tutakuwa tunakutania kwa mzee fulani, kama ilivyokuwa miaka ile barabara ya 19 namba 11, tutakuwa tunasali pale. Ujira ni ule ule, hata kama sio masjid, muswali. Allah anatazama innamal a'malu binniyat. La pili,
Kuna baadhi ya kauli za wanachuoni wanasema kama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuna watu ambao atawarudishia sala zao. Atawarudishia sala zao.
ili wazifanyaje?
Maana yake labda inawezekana kuwa walikuwa wanazisali gisi wenyewe wanataka hivyo.
Kwa hiyo Mungu atamwambia chukueni sala zenu.
Ndo baadhi ya watu nimeisikia.
Hiyo hadithi sijaiona.
Sasa mimi nilikuwa naulizia hapo hapo kuhusiana na dhambi. Huwa Mwenyezi Mungu atarudisha na dhambi?
Kwanza hiyo ya kwanza sijaiona. Hiyo kusema Mungu atarudishia swala zao sijaiona. Lakini mimi nadhani hao wanaosema hivyo ni kinaya, ni fumbo. Labda wewe ndio umeelewa kinyume. Ni fumbo. Hawajakusudia kwamba Mungu ataambia sala zenu hizo. Wanakusudia kwamba Mungu hatozikubali sala zao. Ndio malengo. Yaani Mungu hatozipokea, na kweli wapo. Wapo ambao wanasali na Mungu hatozipokea sala zao, ikiwemo wale ambao wanasali kwa upuuzi. Na ndio maana adhabu kali itawapata wenye kusali. Fawailul lilmusallin. Ni watu gani? Alladhina hum an salatihim, wale wanaosali kwa upuuzi. Pakiwa dini wanasali, wakati mwingine hawasali, au Mungu hazipokei. Si kwamba atambia hizo, hatazipokea. Na siku ya kiyama utapata adhabu kali. Allah tutenge mbali na kundi hili. Kwa hiyo ndio nauliza, kunako madhambi atarushia madhambi yao, kunako madhambi atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Tumuombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
TV.